Wananchi wa jimbo la Ilemela, ndugu zangu wakazi wa Ilemela na wana CCM na wananchi wote, leo ilikuwa ni siku maalum, siku ya uzinduzi wa kampeni za mgombea udiwani wa Chama cha Mapinduzi katika kata ya Nyamanoro, ndugu yangu Abdurahmani Kange. Kwa hiyo leo tumekusanyika katika uzinduzi huo hapa Nyamanoro, lakini vile vile katika uzinduzi huo, kwa maana ya mkutano wa hadhara, tumeeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, tumeeleza yaliyofanywa na rais wetu mpendwa, bingwa wa maendeleo, Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ni imani yetu wana Mwanza, tunayo imani kubwa na rais wetu. Wana Nyamanoro na Ilemela wamesikia aliyoyaahidi rais wetu na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tuwahakikishie tarehe 7 mgombea wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan atakuwa kwenye viunga vya Ilemela. Kwa hiyo niwaombe sana wakazi wote na wananchi, tarehe 7 asubuhi na mapema tukutane katika viwanja vya airport ili kumpokea na kumlaki mgeni wetu, mgombea wa CCM asiyekuwa na mpinzani, bingwa wa maendeleo. Lakini pamoja na hayo, ndugu wananchi mliokusanyika hapa, niwaombe tarehe 8 mwezi huu wa 10 tutakuwa na mkutano mkubwa ambapo rais wetu na mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi atahutubia wananchi wa majimbo mawili kwa maana ya Ilemela na Nyamagana. Kwa hiyo ndugu zangu wana Ilemela, kupitia mkusanyiko huu naomba niwaalike rasmi, mimi kama ndugu yenu, kijana wenu, mgombea ubunge wa jimbo la Ilemela Kafiti William Kafiti, niwaalike tarehe 8 tuhudhurie kwenye mkutano. Mheshimiwa mgombea wetu ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan atasema nini atafanya kwa wana Mwanza, nini atafanya kwa wana Ilemela na Nyamagana kwa ujumla. Kwa hiyo niwaalike tarehe 8 asubuhi na mapema, twendeni kwenye viwanja vya Nyamagana kumsikiliza nini anakwenda kusema mgombea wa Chama cha Mapinduzi.